Benki ya Dunia imesema itasaidia Ukraine kufanya tathmini ya haraka ya uharibifu na mahitaji baada ya bwawa kubwa la kuzalisha umeme la Nova Kakhovka kushambuliwa na kuharibiwa vibaya siku ya Jumanne. Taarifa hiyo inajiri baada ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kuutaka ulimwengu kuisaidia nchi yake kutokana na uharibifu wa bwawa hilo. Bakari Ubena anasimulia zaidi.
Mkurugenzi mkuu wa mipango katika Benki ya Dunia Anna Bjerde amesema uharibifu wa bwawa la Nova Kakhovka umekuwa na matokeo mabaya kwa utoaji wa huduma muhimu pamoja na mazingira. Bjerde amesema tathmini hiyo mpya itajikita kwenye uharibifu wa miundombinu na majengo ya Ukraine, huku akikadiria kuwa itagharimu dola bilioni 411 ili kuufufua upya uchumi wa Ukraine baada ya uvamizi wa Urusi. Waziri Mkuu wa Ukraine Denis Shmyhal amefanya mazungumzo na Bjerde kuhusu athari za kuharibiwa kwa bwawa hilo na kwamba afisa huyo alimhakikishia kuwa Benki ya Dunia itafanya tathmini ya haraka ya uharibifu na mahitaji. Raia wa Ukraine wanaendelea kuyahama makazi yao kutokana na mafuriko yanayolikumba eneo la kusini mwa nchi hiyo, huku Urusi na Ukraine wakiendelea kushutumiana kuhusika na tukio hilo. Mamlaka za Ukraine zimesema mafuriko hayo yatapelekea mamia kwa maelfu ya watu kukabiliwa na uhaba wa maji safi ya kunywa, kuharibu eneo kubwa la kilimo, huku kukiwa na hatari ya kwamba takriban hekari 500,000 za mashamba zitashindwa kumwagiliwa na hivyo kugeuka jangwa. Shirika la fedha la kimataifa IMF limedhihirisha wasiwasi mkubwa juu ya athari za kijamii, kiuchumi na kimazingira zitakazotokana na uharibifu wa bwawa hilo. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema hali ni mbaya huko Kherson na kwamba juhudi na msaada wa kimataifa vinahitajika. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amelaani kitendo cha uharibifu wa bwawa hilo na kuahidi kuwa nchi yake itatuma misaada haraka. Zelensky ameendelea kuwa mashirika ya kimataifa hususan shirika la Msalaba Mwekundu wanatakiwa kujiunga mara moja na operesheni ya uokoaji na kusaidia watu katika eneo linalokaliwa na Urusi la Kherson, huku akisema kwamba Urusi inaendeleza mashambulizi licha ya hali hiyo ya dharura.
Сьогодні увесь день максимум уваги наслідкам російського теракту на Каховській ГЕС, затоплені десятки населених пунктів на підконтрольній нам території, тисячі будинків.
Leo hii tahadhari kuu inaelekezwa kwa matukio ya kitendo cha ugaidi wa Urusi kwenye bwawa la kuzalisha umeme la Kakhovka. Maeneo mengi ya makazi katika eneo tunalolidhibiti yamekumbwa na mafuriko.
Триває режим обстрілу. Російська артилерія продовжує бити, незважаючи ні на що, просто не люди.
Ni maelfu ya nyumba. Tunaendelea kuwahamisha raia huku tukikabiliwa na mashambulizi ya makombora ya Urusi.
Але станом на цей час на території Херсонської та Миколаївської областей врятовано понад роботі усім, хто допомагає.
Wanaendelea kushambulia bila kujali. Huu ni unyama.
Wakati hayo yakiarifiwa, mapambano yanaendelea. Naibu waziri wa ulinzi wa Ukraine Hanna Maliar amesema jeshi lao limefanya mashambulizi makubwa na kupiga hatua huko Bakhmut. Taarifa iliyokanushwa na wizara ya ulinzi ya Urusi iliyosema kuwa majaribio yote ya Ukraine huko Bakhmut yalizimwa.